من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na mtiriko wa mihadhara yetu, na muhadhara uliokuwa umemalizika tulimaliza atawadhu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tutakuwa tunaishi katika siku yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika unwani inayosema ightinamu alawqati bitaati, kuchuma au kutumia nyakati vizuri katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ightinamu alawqati bitaati, kuzitumia nyakati vizuri na kuzifanya nyakati hizo kuwa ni ngawira, zikawa zinatumika katika jambo la kumtii Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Na katika kutumia wakati katika jambo la utiifu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala lipo katika hali nyingi sana, lipo katika nafasi nyingi sana, na miongoni mwa hizo ightinamu alwaqti liman arada an yadhakkara au arada shukura, kuutumia wakati vizuri na kufanya wakati kuwa ndio ngawira, liman, kwa yule ambaye arada an yadhakkara, aliyokuwa ametaka kuwaidhika na kukumbuka, au arada shukura, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika maneno yake yalikuwepo katika suratu Furqan aya nambari 62, anasema wa huwa alladhi, naye ndiyo Mola ambaye jaala al-laila wan-nahara, alojalia usiku na mchana, khilfatan, kuwa ni vitu ambavyo vinafuatana. Ukitoka usiku unaingia mchana, ukitoka mchana unaingia usiku. Yadhhabu ahaduhuma, yani kinaondoka kimoja, fayukhalifuhu akhar, hukiacha ukibakisha chingine. Hakadha abadan, namna kama hivyo ndiyo itakwenda milele hivyo. La yajtamiani wala yartafiani, havikusanyiki kwa pamoja wala haviondoki vyote kwa pamoja, isipokuwa kwamba kikiondoka kimoja kinafuata chingine. Ndiyo maana ya khilfatan. Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye mwenye kutaka kukumbuka na mwenye kutaka kuwaidhika, au arada shukura, au anataka kushukuru.
au yule ambaye anayetaka kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya hii wanasema maulamaa katika kusimulia habari hii, anasema jaa rajulun ila Umar ibn Khattab, alikuja mtu mmoja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, qala, akasema fatatni salatu al-laila. Anasema kwamba Umar ibn Khattab katika kusimulia habari hii anasema yule mtu anasema kwamba imenipitikia mimi swala wakati wa usiku. Faqala, akasema adraka ma fataka min lailatika fi naharika. Anasema adrik, sio adrak, adrik, diriki, ma fataka Umari, baada ya kuja yule mtu kwa Umar bin Khattab akasema fatatni salatu laila, imenipita mimi swala usiku. Faqala Umar akamwambia adrik, diriki, ma fataka, kile ambacho kilichokuwa kimekupita wewe, min lailatika, kutokana na ule usiku wako au katika ule usiku wako, fi naharika, katika mchana wako. Fa inna Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah azza wa jalla jaala al-laila wan-nahara, ameufanya usiku na mchana khilfatan, kuwa ni vitu vinavyopishana. Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anataka kukumbuka, kwa yule ambaye anataka kuwaidhika, au arada shukura, au akataka kushukuru. Kwa hiyo akamwambia adrik, diriki, ma fataka min lailatika, vile ambavyo vilivyokuwa vimekupita kutoka katika ule usiku wako, vidiriki wakati wa mchana. Usikubali kabisa kikakupita kitu cha kheri akesha ukajiona upo katika hali ya kawaida, bali jitahidi nafanya bidii ya hali ya juu kabisa kuweza kudhibiti kile ambacho kilichokuwa kimekupita katika muda fulani, basi ukiweze kudiriki katika muda mwingine, kwa sababu mtu ambaye atakayekuwa yeye anapitwa na kheri katika nyakati zake zote, basi afahamu kwamba mtu huyo amepitwa na kheri nyingi sana. Aelewe, ajue kwamba mtu huyo amepitwa na kheri nyingi sana na hatuweza kuzipata kheri hizo ikiwa kwamba muda fulani imempita kheri na muda fulani imempita kheri na wakati fulani umempita kheri, basi hatuweza kudhibiti kheri hizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa kwamba amekupa muda, basi utumie vizuri muda huo katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umri ni kitu ambacho kilichokuwa adhimu, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya, amewasimanga al-kufar makufari, lima a'tahum al-umra al-madid, kwa kule Allah kuwapa umri na wakati ambao ulikuwa mkubwa mpana, falam yastafidu minhu, na ikawa kwamba wao hawakupata faida kupitia umri huo. Faqala azza wa jalla, Allah azza wa jalla kasema, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwani sisi hatukukupeni nyinyi umri huo, umri ambao akakumbuka ndani yake yule ambaye atakayekumbuka au yule ambaye alikumbuka, au akawaidhika ndani yake yule ambaye mwenye kuwaidhika. Wajaakumun nadhir, na akakujieni nyinyi mwonyaji. Fadhuku, basi onjeni. Fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu, hakuna kwa wale ambao walikuwa wenye kufanya dhulma wakawa wamezitumia nyakati zao vibaya, na akawa kwamba wao hawakuwa ni wenye kutafakari juu ya ule umri ambao walikuwa wamepewa, basi hawana watu wa sampuli hiyo wakifika siku ya Kiyama min nasirin, wa kumnusuru, hawatopata yule msimamizi wao atakayeweza kuwanusuru. Wa madaha almu'minin, Allah ameyasema hayo katika sura Fatir aya nambari 37.
Wamadaha almu'minin, na Allah akawasifu waumini, liannahum, kwamba wao istafadu min a'marihim, waumini wao wamepata faida kupitia zile ule umri wao na zile nyakati zao. Waghtanamu awqatahum, na wakautumia vizuri wakati wao ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewapa wakati huo waishi nao hapa duniani. Faqala, Allah akasema, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian, hali ya kuwa hiyo ni hongera, hali ya kuwa hiyo ni hongera kwenu nyinyi na kiliwazo kwenu nyinyi, bima aslaftum, kwa yale ambayo mlokwisha kuyatanguliza, fil ayami alkhaliya, katika yale masiku ambayo yalikuwa yamepita huko nyuma, kwa maana masiku ambayo watu walikuwa wameishi duniani na ikawa wao wameishi katika hali tofauti tofauti, wameishi katika hali tofauti tofauti, na kila mmoja amepangiwa muda wake ambao alikuwa anatakikana kwamba autumikie muda huo katika hii dunia. Kwa hiyo ikiwa kwamba mtu amefanya vizuri na ikawa ameutumia vizuri muda huo, kwa hiyo akifika siku ya Kiyama mtu huyo au watu wa sampuli hiyo wataambiwa kulu washrabu, kunyweni na kuleni na kunyweni, hanian, hali ya kuwa ni hongera hiyo, au hali ya kuwa ni furaha ambayo mnapewa kwenu nyinyi, manake mnapewa kwa furaha jambo hilo, na vile vile ni kiliwazo ambacho mnachopewa nyinyi, bima aslaftum, kwa yale ambayo mlokuwa mmeyatanguliza, kwa maana yale ambayo mlokuwa mmeyatanguliza fil ayami alkhaliya, katika yale masiku ambayo yalikuwa yamepita huko duniani. Kwa maana mlifanya nyinyi, mlitumia nyakati zenu vizuri, ndiyo mkayapata hayo. Kwa hiyo watapewa hongera hizo. Ightanimu al-umra fi ta'ati llahi, basi utumieni umri katika, ightanamu al-umra fi ta'ati llahi, kwamba wao waliutumia umri katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mabda'un muhimun lighayatin ayuha almuslim, na huu ndio mwanzo ambao ulikuwa muhimu sana kwa lile lengo ambalo mwanadamu alikuwa ameletewa hapa duniani. Enyi ndugu zangu Waislamu, an ya'lama al-insan, ni kutambua mwanadamu qimata umrihi, kutambua mwanadamu kima na thamani ya umri ambao alikuwa amepewa. Wewe ukilala, lala katika jambo la kumtii Allah. Ukiamka, amka katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile utakachofanya chochote kile, basi kifanye katika jambo la kumtii Allah jalla jalaluhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tazalu qadama abdi yauma alqiyamati, hautoondoka, yani la tazulu, sio la tazalu, la tazulu qadam abdi yauma alqiyama, hautoondoka unyayo wa mtu siku ya Kiyama, hata yusalu an arba'i khisali, mpaka aulizwe mambo manne. An umrihi, jambo la mwanzo ambalo atakaloulizwa ni kuhusiana na umri wake, ni kuhusiana na wakati wake. Fima afnahu, katika jambo gani yeye ameumaliza, maanake ule umri ameutumia katika jambo gani. Umri wako wewe umepewa miaka 30. Je, miaka 30 hiyo umeitumia katika jambo gani? Umepewa miaka 50. Je, miaka 50 hiyo umeitumia katika jambo gani na umemalizia katika jambo gani? Umepewa miaka 100. Miaka 100 hiyo umeitumia katika jambo gani? Je, uliitumia katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala? Kadhalika mtu ataulizwa an shababihi, kuhusiana na ujana wake, fima ablahu, ameuchakaza katika jambo gani? Ameuchakaza katika jambo gani? Wa an malihi, na vile vile ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu, yani kutokea wapi ameichuma mali hiyo.
Kwa maana ameichuma kivipi mali hiyo, wa fima anfaqahu, na vipi aliitumia mali hiyo, wa an ilmihi, na vile vile kuhusiana na elimu yake, madha amila fihi, ameifanyia kazi vipi elimu hiyo. Ulisoma wewe na baada ya kusoma ukawa umeondosha ujinga. Sasa katika kuondosha ujinga huo, je, umeitumiaje elimu hiyo? Umeifanyaje? Yani umeifanyia kazi vipi elimu hiyo, na uliitumia katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala? Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, kwa maana faidika na mambo matano, yafanye kuwa ni ngawira mambo matano kabla ya kufika mambo matano mengine, yatumie mambo matano kabla ya kufika mambo matano mengine. Shababaka, kwanza utumie ujana wako, kabla haramika, kabla ya uzee wako. Wasihatika kabla sakmika, na vile vile tumia siha yako kabla ya ugonjwa wako. Wa ghinaka kabla fakrika, na vile vile tumia ghinaka, tumia utajiri wako kabla kufakrika kwako, kabla umaskini wako. Wa faraghaka, na vile vile tumia faragha yako kabla shughulika, kabla ya kushughulika. Wa hayataka, na vile vile utumie uhai wako kabla mautika, kabla mauti yako. Fataamal, basi zingatia ewe ndugu yangu Muislamu, annahu yusalu anil umri umuman, kwamba mja ataulizwa kuhusiana umri wake kiujumla. Wa yusalu ani shababi khususan, na ataulizwa kuhusiana na ujana hususan maalum, kwa sababu ujana vile vile ni katika umri, ujana vile vile ni katika wakati. Liannaha marhalatun fiha nashat, kwa sababu huo ujana ni katika kituo ambacho ndani yake kuna nashat, kuna uchangamfu wa quwwa, na vile vile kuna nguvu na kuna hali ambazo zilikuwa tofauti tofauti. Fa fi ayi shay'in sarafaha, basi huyo mwanadamu huyo kijana umri huo aliutumia na aliueneza katika mambo gani? Je, aliutumia katika jambo la kumtii Allah au aliutumia katika jambo ambalo silo la kumtii Allah? Wa fima qadaha, na katika kitu gani huo ujana yeye aliutumia ujana huo na aliumalizia ujana huo. Wakadhalika yusalu ani siha, na vile vile mtu ataulizwa kuhusiana na siha ambayo vile vile mtu hatoweza kuutumia wakati wake vizuri isipokuwa kwamba wakati huo itakapokuwa kwamba ndani yake mtu huyo ana siha iliyokuwa ni nzuri, ataweza kutumia wakati vizuri. Liannaha ni'matun, kwa sababu hiyo siha ni neema. Yastatiu an yaf'ala fiha akthara mimma yaf'alu fi hali almarad, neema ambayo anaweza mtu kufanya katika neema hiyo zaidi na mengi kuliko yale ambayo anayofanya katika hali ya kuwa na maradhi. Wayusalu kadhalika an awqati alfaraghi, na vile vile mja ataulizwa kuhusiana na nyakati zile ambazo alizokuwa yeye amepata faragha. Kwa hiyo watu wanatekana kwamba wajitahidi sana katika kutumia nyakati zao vizuri, wajitahidi sana katika kujitahidi katika jambo ambalo lililokuwa la kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kuzitumia nyakati vizuri. Na mtu atakapokuwa ni mwenye kuzitumia nyakati vizuri, basi atakuwa ni mwenye kufaidika sana. Najiulize wewe, Shabani iliyopita, mwezi wa Shabani ambao uliokuwa umepita mpaka hivi leo ambapo wewe tayari umekwisha kuingia katika Shabani nyingine, je, ni kitu gani ambacho ulichokuwa umekitanguliza? Je, wakati wako uliutumia vizuri na uliyafanya yale ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, au kwamba uliyafanya yale ambayo ya kumwasi Allah jalla jalaluhu? Bila shaka ikiwa kwamba wewe Uliyafanya yale ambayo ya kumtii Allah, basi utakuwa umeutumia vizuri wakati wako, na ikiwa kwamba hukuyafanya yale ambayo ya kumtii Allah, basi fahamu kwamba wakati umeutumia vibaya. Lianna alwakta, kwa sababu wakati huwa alhayatu, wakati ni uhai. Wa awqatuna hiya ra'su malina, na nyakati zetu enyi ndugu zangu Waislamu ndiyo rasilimali ya mali yetu, ndiyo mali yetu iliyokuwa kuu. Fi hadhihi alhayati dunya, katika haya maisha kidunia, katika hii dunia, kwamba wakati ni rasilimali na ni mali ambayo ilikuwa kubwa sana. Sasa ikiwa rasilimali hiyo utaitumia vibaya, fahamu kwamba utakuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Na ikiwa rasilimali hiyo utaitumia vizuri, wakati wako utakuwa ni mwenye kuutumia vizuri, basi fahamu kwamba wewe umetumia rasilimali yako vizuri. Wa man farrata fi waqtihi wa umrihi, na yule ambaye atakayekuwa amefanya mapungufu fi waktihi, katika wakati wake, wa umrihi, na katika umri wake, faqad farrata fi khairin kabirin, basi mtu huyo anakuwa amefanya mapungufu katika khairi ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Fa ayyamu Allahi ta'ala tatasara'u, zile nyakati au masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyaweka duniani yanakwenda haraka haraka. Asema wa azminatu tatalahiqu, na nyakati zile zinakutana na kupishana. Asema wa azminatu tatalahiqu, na zile nyakati au zama zinapishana. Wa kullu shay'in min haulika yudhakkiruka, na kila kitu ambacho kilichokuwa kinakuzunguka wewe, yudhakiruka, kinakukumbusha, biqimati alwaqti, kinakukumbusha thamani ya wakati, wazamani, na zama, alladhi, zama ambazo taishuhu, ambazo wewe unaziishi. Fatuluu shams, basi jambo la kuchomoza jua, wa ghurubiha, na kuzama kwake, walqamaru alladhi qaddarahu Allahu manazila, na mwezi ambao Allah ameukadiria manazil zake, vile vituo vyake. Kulla yaumin tarahu asghar, kila siku wewe unauona mwezi ni mdogo, au akbar, au unauona mwezi ni mkubwa. Yani kama sasa hivi Shabani imekwisha kuingia, ukitoka nje unauona mwezi ni mdogo, baadaye utauona kwamba ni mkubwa. Min al-yawmi alladhi qablahu, kutokana na ile siku ambayo kabla yake. Wa harakata alkauni walkawakib, na zile haraka za ulimwengu na haraka zile za nyota na sayari, wa samawati, na mbingu, wal ardhi, na ardhi vile vile. Fakullu hadhihi alashya, basi vitu vyote hivi, tudhakiruka, vinakukumbusha wewe mwanadamu, vinakukumbusha wewe mja wa Allah, biqimati zamani, vinakukumbusha kwa ile thamani ya zama, alladhi, zama ambayo wakati ambao huwa ra'su malika, ndiyo mali yako ambayo ilikuwa kuu. Fahal sha'arna bidhalika, je, sisi tumekwisha kuhisi, tumekwisha kujua jambo hilo? Wa hal amilna lidhalika, na je tayari sisi tumekwisha kufanyia kazi? Bila shaka mwanadamu ambaye alikuwa mwerevu, huyo ndiyo ambaye atakayekuwa yeye mwenye kufanyia kazi. Waqad jaa fil athari, na kwa hakika imekuja athari inayosema ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wayunadi munadi, hakuna siku ambayo panapasuka ile alfajiri yake, kwa maana inachomoza alfajiri yake, isipokuwa hunadi mwenye kunadi. Ya ibna Adam, hunadi akasema, e mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya, mimi ni siku mpya, mimi sio ile siku ambayo ilikuwa imekushapita. Hata ikiwa kwamba labda siku hiyo ilikuwa Jumatatu, lakini sio Jumatatu ile ambayo ilikwisha kupita. Wa ala amalika shahidun, na juu ya matendo yako mimi ni shahidi. Fatazawwadu minni, basi jiandalie kwa ajili yangu mimi kuchukua masurufu, chukua masurufu kutoka kwangu mimi.
Fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama, kwa sababu mimi nikishaondoka sirudi mpaka siku ya Kiyama. Wa kana al-Hasan al-Basri, na alikuwa al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yaqulu, akisema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyam, kwa hakika wewe ni masiku. Idha dhahaba yaumun, itakapoondoka siku, dhahaba ba'duka, basi inakuwa imeondoka ile baadhi yako. Waqala sahabiyun jalil, na akasema sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ma nadimtu ala shay'in nadmi ala yawmi gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Asema ma nadimtu ala shay'in, sijapatapo mimi kujuta kukijutia kitu kile, nadmi, kama yale majuto yangu ambayo nilikuwa nimejuta, ala yaumin, juu ya siku, gharabat shamsuhu, jua lake tayari limekwisha kuzama, limezama jua lake, naqasa fihi ajali, muda wangu ukawa umepungua. Nafahamu kwamba alfajiri ikachomoza na jua likazama, elewa natambua kwamba muda wako uliokadiriwa tayari umepungua. Sasa mtu utamkuta kwamba yeye badala ya kujitahidi katika kheri, badala ya kukimbilia kufanya matendo ambayo yaliokuwa mazuri, basi utamkuta yeye ndo anasherekea nini? Kuna kitu anasherekea kumalizika kwa umri wake, anafanya birthday. Sasa hii birthday inatokea wapi? Je, mtume wako amekufundisha kufanya hivyo? Au kwamba wewe umeona makafiri wanafanya birthday na wewe ufanye birthday? Hizi sio taratibu za Kiislamu wala si nidhamu za Kiislamu. Mambo ya kufanya birthday si nidhamu za Kiislamu. Sasa Muislamu anatakana kwamba ajute juu ya ule umri ambao ulikwisha kumpita, kwamba yeye kuna mapungufu mengi ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa kule kuwafanya mapungufu hayo na wakati ushampita, ajute, arejee kwa Mola wake, lakini sio kwamba yeye afanye mambo ambayo anawafanya makafiri. Sasa anasema Abdullah ibn Mas'ud, ma nadimtu ala shay'in nadmi ala yawmin gharabat shamsuhu, asema mimi sijapatapo kujuta juu ya kitu chochote kile majuto yangu kuliko kwamba vile ninavyojuta juu ya ile siku ambayo jua lake limekwisha kuzama. Nakasa fihi ajali, ukapungua muda wangu, walam yazdad fihi amali, wala matendo yangu yakawa si yenye kuongezeka. Basi muda huo mimi ninaujutia sana, umenipita na sikuwa kwamba ni mwenye kutenda matendo mema. Enyi ndugu zangu Waislamu, laqad tanawwa an-nasu fi taamuli ma'a zaman, kwa hakika watu wamegawanyika katika kutendea kazi ule muda. Watu wamegawanyika katika kutendea kazi ule muda, katika kutendea kazi ule muda na kuamiliana na ile zama. Famina nasi, basi kuna miongoni mwa watu yudayyi'u umrahu fil bahthi, yani hupoteza umri wake katika bahthi, yani katika kuutumia umri huo ani shahawati zaila fania, katika shahawa ambazo zenye kuondoka na zenye kumalizika. Wako watu ambao wao hutumia umri wao, hutumia nyakati zao katika kuutumia katika shahawa na katika mambo ambayo ya kipumbavu, katika mambo ambayo ya kufata mtu matamanio yake, mambo ambayo yenye kuondoka na yenye kumalizika na wala hakuna manufaa mbele yake baada ya kusha kuondoka. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu man yudayyi'u umrahu, wako wale ambao wenye kutumia umri wake, au yupo yule ambaye mwenye kutumia umri wake, wa waktahu, na wakati wake, fi majalisi al-la'ib wallahu walghaibati wan-namima walghibati wan-namima, na wako ambao wanatumia nyakati zao katika vikao vya michezo na vikao vya mapumbao na vikao Vya kusengenya na kugombanisha. Na watu wengine utawakuta kwamba wao wanatumia nyakati hizo, yani yeye mtu anaonekana kwamba anafanya ibada, lakini katika mipira vile vile kwamba yumo, yani kwamba anapenda kuangalia katika mambo yale ya mipira, majlisi zile za mipira, vikao vile vya mipira, kupoteza muda tu. Ukimuuliza ehe, kwamba wewe katika kikao chako hicho unapata thawabu au unapata dhambi, jawabu inakuwa ni ngumu sana kuweza kuipata, kwa sababu ni katika mambo ambayo ya laghu, ni katika mambo ambayo ya kipumbavu. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yaarifu qimata waqtihi, yani wako wale ambao wanotambua thamani ya wakati wake. Fahaddada hadafahu, basi yeye hujiwekea mipaka ya malengo yake, huyafanya madhubuti yale malengo yake na kuusimamia wakati wake vizuri. Waqama yabdhulu fi waqtihi, na akawa mtu huyo sasa anasimama katika kuutumia wakati wake. Kulla ma yastatiu min amalin, kila yale ambayo anaweza katika matendo. Yuhaqiqu lahu hadafahu, yani anathibitisha na kuhakikisha kwamba lengo lake analifikia. Fahuwa yaarifu qimata alwaqti, basi mtu huyo anatambua ile thamani ya wakati. Faamila amalan saliha, basi mja huyo huwa anafanya matendo ambayo yalikuwa mema. Yalqa Allah bihi yawm alqiyama, ambayo matendo hayo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Waqad ihtamma alislamu bilwaqti, na tuelewe kwamba Uislamu umetilia umuhimu mkubwa sana katika wakati. Umetilia umuhimu vipi? Baada ya adhana isha biidhnillah. Naam. Kwa hiyo tufahamuni ndugu zangu Waislamu na tuelewe, waqad ihtamma alislamu bilwaqti, na kwa hakika Uislamu umetilia umuhimu mkubwa sana kuhusiana na wakati. Wabayana ahmiyatahu, na ukabainisha ule umuhimu wake. Wadhalika min khilali ayati min alqur'ani wa ahadithi min as-sunna, na hayo ni kupitia katika aya nyingi sana za Qur'ani na hadithi nyingi ambazo zilikuwa zimekuja katika sunna. Kama jaat kathiru min alibadati, kama ambavyo kuja nyingi katika ibada, litandhimi wakati almuslim, kwa ajili ya kupangiliziwa wakati wa Muislamu. Awalan, jambo la mwanzo anasema waktu ni'matun min ni'amillahi, jambo la mwanzo wakati ni neema miongoni mwa neema za Allah ala ibadihi, juu ya waja wake. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Isra aya nambari 12, anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, na sisi tukaujalia usiku na mchana, kwa maana huo ni wakati, usiku na mchana kuwa ni alama, kuwa ni muujiza, kuwa ni alama mbili ambazo mja akiziona alama hizo basi anajua kwamba yeye yupo katika neema ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Na Allah akasema pahala pengine katika suratu Nahli aya vile vile nambari 12, wasakhara lakumul laila wan nahar, na Allah akasakhirisha kwenu nyinyi usiku na mchana, kwa maana akavisakhirisha vitu viwili hivyo, nyakati mbili hizo, usiku na mchana, vitumike kwa ajili yenu nyinyi. Wayarwi lana al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anatusimulia fi sahihi, katika sahihi yake, an Ibn Abbas, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala an-nabiy, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunu fihima, neema mbili, maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa nazo wengi katika watu, asihatu wal faragh, ni siha na wakati, yani wa faragha wa mtu kufanya mambo yake kwa wasa. Falkhasiru fi waqtihi, basi yule ambaye alikuwa amekula hasara katika wakati wake, innama huwa maghbunun, kwa hakika si vinginevyo huyo ni yule ambaye alikuwa amenyimwa sana. Kalladhi yabi'u sil'atahu, kama yule mtu ambaye mwenye kuuza bidhaa zake, biaqalli mimma tastahiqu, kwa kwa pesa ambayo ilikuwa ya chini sana kuliko kile ambacho kinastahiki. Maana yake kwamba wewe umenunua, yani umenunua labda bidhaa kwa 1000, sasa wewe ukaiuza bidhaa ile kwa 500. Yaani unafanya biashara, umenunua bidhaa kwa 1000, unasema nipo katika biashara hii, bidhaa nimenunua 1000, lakini mimi nauza 500. Huyo bila shaka atakula hasara, mwisho wa siku biashara itafanya itamalizika na itakuwa haiendi biashara hiyo. Kwa hiyo ndo anasema ni sawa kama yule mtu ambaye anauza bidhaa yake kwa faida ambayo ilikuwa chini ambayo inostahiki, au kwa pesa ambayo ilikuwa chini ambayo ilikuwa yani inostahiki, ambayo ilikuwa kwamba yeye hastahiki, yani hiyo biashara haistahiki kuuzwa kwa pesa hiyo. Au yashtariha, au akanunua bidhaa hiyo biakthari mimma tastahiku, kwa pesa iliyokuwa kubwa zaidi kuliko kile ambacho kinastahiki. Walaisa yatahassaru ahlul jannati ala shay'in, na hakuna kitu ambacho walokula hasara nacho watu wa peponi, illa isipokuwa ala sa'atin, isipokuwa katika saa marrat bihim, iliyopita kwa wao, lam yadhkuru Allah azza wa jalla fiha, ambayo wao wakawa hakumtaja Allah azza wa jalla ndani ya saa hiyo. Idh, kwa kuwa laisa fil wujudi aghla min alwaqti, kwa kuwa hakuna katika kuwepo kitu ambacho kilichokuwa kina thamani ya hali ya juu kilichokuwa ghali sana kuliko wakati. Kwa hiyo wakati ni neema, enyi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja auchunge wakati wake, autumie wakati wake vizuri katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili anasema alqasamu bilwaqti fil Qur'an, Allah ameapia wakati katika Qur'an al-Karim. Wal azim idha aqsama bi shay'in, na mtukufu anapoapa kuapia kitu, dalla, inajulisha ala adhamatihi, juu ya utukufu wake, wa dharuratu linayati bihi, na ule ulazima wa kukishughulikia kitu hicho, kwamba mtu asifanye uzembe, ajitahidi akishughulikia kitu hicho. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajr, na apa na alfajiri. Huo ni wakati wa alfajiri, kuonyesha kwamba wakati wa alfajiri ni wakati ambao uliokuwa una thamani, ni kitu ambacho kilichokuwa kitukufu sana. Waqala aidan, na akasema vile vile, wala asr, na hapa na laasiri, wadhuha, na hapa na wakati wa dhuha. Basi fahamu kwamba hizo ni nyakati ambazo Allah ameziapia. Idhil azim la yuqsimu illa bil azim, Allah hakiapii kitu isipokuwa kitu hicho kina utukufu. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya maulama, fi iksamihi subhanahu wa ta'ala, katika kule kuapia kwake Allah subhanahu wa ta'ala bil asri, kuiapia alasiri, tanbihun liibadihi almu'minin, kuna tanbihi na kuwazindua wale waja wake waumini, ila almuhafadhati ala alwaqti, juu ya kuhifadhi ule wakati. Wa anna asema wa anna nasibaka min hadhihi alhayati, na kwamba fungu lako wewe, wa anna nasibaka, na kwamba fungu lako wewe, min hadhihi alhayati, katika uhai huu, huwa hadha alwaqti, ni huu wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekukadiria. Wa hadha zamanu, na zama hizi ambazo mja ulizokuwa umejaliwa na umekadiriwa. Thalithan, jambo la tatu, min awwali ma yusalu anhu abdu yawma alqiyamati alwaqtu, ni miongoni mwa mambo ambayo ya mwanzo mja atakayoulizwa nayo siku ya kiyama, alwaqtu ni wakati, wazamani ni zamani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdi yawma alqiyamati, haitaondoka miguu ya mtu, miguu ya mja, nyayo za mja, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kuhusiana na umri wake, aliumaliza katika jambo gani, aliutumia katika kitu gani. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo ya mwanzo mwanzo mja atakayoulizwa nayo siku ya kiyama. Rabian, jambo la nne, taakidi ala darurati ightinami alwaqti qabla fawatihi, Ni kutilia mkazo juu ya ulazima wa mtu kuutumia wakati vizuri kabla ya kumpita wakati huo. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ightanim khamsan qabla khams, kwa maana tumia mambo matano kabla ya mambo matano. Hadithi ambayo tayari tumekwisha kuitanguliza. Shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka, na vile vile siha zako, kabla sakamika, kabla ugonjwa wako. Wa ghinaka, na ule utajiri wako, kabla fakrika, kabla kufakirika kwako. Wa faraghaka, na ile faragha yako, ule muda wako, kabla shughulika, kabla kushughulika kwako. Wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Hadithi rawahu al-Hakim fi Mustadrak ala sahihaini, kitabu cha Mustadrak al-Hakim juu ya sahihi mbili. Khamisan, jambo la tano, ad-da'watu ila mubadarati ad-daimati fi istighlali al-awqati wal-a'mari, kwamba ulinganizi wa kuitwa watu katika jambo la kufanya haraka, haraka ambayo yenye kudumu katika jambo la kuzifanya zile nyakati kuwa ni ghali, kuwa ni vitu vya thamani na kuvitumia vizuri pamoja na ule umri. Waqad amara nabiyuna, na kwa hakika mtume wetu ametuamrisha alayhi salatu wassalam bil mubadarati ila al-a'mali qabla hululi al-awaqib, yani kufanya haraka kukimbilia katika matendo kabla ya kuhalilika ule mwisho na kabla ya kuhalalika yale ambayo yalikuwa yameahidiwa kutokezea. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali sab'an hal tantadhiruna illa ghinan mutghiya au faqran munsiya au maradan mufsida au haraman munafidan au mautan mujahizan au dajjal fasharru ghaib yantadhiru au saati fasaatu adha wa amr. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika jambo la kukimbilia katika kufanya matendo, katika kuutumia wakati vizuri kabla ya kutokezea yale ambayo yalikuwa yameahidiwa. Tajiri ambao wenye kumfanya mtu sasa akachupa mipaka, na umaskini ambao wenye kumsaulisha mtu, na maradhi ambayo wenye kufisidisha kabisa, na uzee ambao wenye kummaliza mtu na kumtoesha, na Masihi Dajjali ambayo anasubiriwa kutokezea. Kwa hiyo cha umuhimu, enyi ndugu zangu Waislamu, tuzitumieni nyakati vizuri, tujitahidini katika jambo ambalo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kuneemeka na zile nyakati ambazo Allah alizokuwa ametukadiria sisi waja wake. Walaqad ta'addadat asbabu dhiya'u al-awqati fi hayati an-nas, wanasema maulama, na kwa hakika zimekuwa ni nyingi sana sababu za kupotea nyakati katika maisha ya wanadamu. Wa minha, na miongoni mwa sababu hizo, adamu wujudi ahdafi, jambo la mwanzo kwanza kukosekana malengo, watu wakawa hayajui malengo yao, wakapoteza malengo yao, au khutut li hayati, au watu wakapanga mipango kwa ajili ya uhai, au ma yumkin an nusamiyahu bil ashwaiya alqatila, au tunaweza kuyaita mambo hayo ni ashwaiya alqatila, mambo ambayo yenye kuua. Kama ni yaishu fi dunya litaami washarab, kwamba tunaweza tukaita kwamba mambo ambayo ya kimaisha ambayo yenye kuua, kama yule ambaye mwenye kuishi katika dunia litaam, kwa ajili ya chakula, washarab, na kwa ajili ya kinywaji, wala yaarifu linafsihi hadafan, wala hajui kwa ajili ya nafsi yake lengo lolote lile, wala yudriki lihayatihi qimatan, wala hadiriki kwa ajili ya uhai wake kima chochote, thamani yoyote ile. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema, walladhina kafaru, na wale ambao walikuwa wamekufuru, yatamattauna, Wayakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum walladhina kafaru, na wale ambao walikuwa wamekufuru, yatamattauna, wao wanastareheka, wayakuluna, na wanakula, kama taakulu al-an'am, kama vile ambavyo wanavyokula wanyama, wan-naru mathwan lahum, na moto ndiyo mafikio yao ambao watakapofikia waja hao. Allah anasema hayo katika suratu Muhammad aya nambari 12. Wa minha, na miongoni mwa sababu ambazo zinopelekea kupotea kwa wakati katika maisha ya wanadamu, atakasulu almukhtalit bitaswif, ni ule uvivu ambao ulikuwa umechanganyika na taswif, kwamba nita ambao wewe swali nita swali, wewe fanya hili nitafanya hili, wewe fanya jambo hili nitafanya hili. Kwa maana kukawa kuna uvivu uliochanganyika na taswif. Waqad haqqaqa takasulu amalan li ahadin, na je, wa hal haqqaqa takasulu amalan li ahadin, je ule uvivu umethibitisha matumaini na malengo ya mtu yoyote yule? Yani kwamba uvivu, mtu ana uvivu akesha kwamba yeye anasema nitafanya hichi, nitafanya kile, nitafanya kile. Je, uvivu huo umemthibitishia mtu malengo yake, au kwamba uvivu huo unamkosesha mtu ule muda kuutumia vizuri? Bal yuaddu takasulu ma taswif silahani qatilani, bali zinahesabika au panahesabika takasulu, ule uvivu, ma taswif, pamoja na taswif, kwamba nitafanya kitu fulani, silahani, kwamba hizo ni silaha mbili, qatilani, zenye kuua, liaukati nasi, kuua zile nyakati za watu. Lidhalika, kwa ajili hiyo, yukrahu alistislamu litaswif, panachukizwa kwa Muislamu kunyenyekea katika lile tamko lake la taswif, kwamba nitafanya kitu fulani, bali fanya, sio kwamba useme nitafanya jambo fulani. Bal la budda min at-ta'jili bil a'mal, bali hapana budi lazima papatikane jambo la kukimbilia katika kutenda matendo. La siyama haswa ma kana fiha murtabitan bi'amali al-akhirah, hasa hasa katika yale matendo ambayo yalikuwa yamefungamana na matendo ya akhira, basi mtu anatakana kwamba ayafanyie mubadara, ayakimbilie hayo, autumie wakati wake vizuri katika kuyakimbilia kuyatenda matendo hayo. Wa minha, na miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea kupotea nyakati katika maisha ya wanadamu, asihatu sayyi'a, as-suhbatu sayyi'a, sio asiha, as-suhbatu sayyi'a ni usahiba ambao ulikuwa ni mbaya, kusuhubiana na watu ambao walikuwa ni wabaya, wa murafaqatu, na vile vile kufanya urafiki na watu ambao walikuwa wabaya. Farifqatu sayyi'a, basi ule urafiki ambao ulikuwa ni mbaya, wa suhbatun sayyi'a, na usuhuba ambao ulikuwa mbaya, taamalu ala qatli waqtin akharin, yani unafanya kazi usuhuba huo ulikuwa mbaya katika jambo la kuua ule wakati wa watu wengine. Liannaha la turidu li ahadin, kwa sababu wakati huo au usuhuba huo hautaki kwa yoyote ule, an yakuna afdalu halan minha, kwamba awe katika hali ambayo ilikuwa nzuri sana kuliko hali hiyo. Walitadhii alawqati, na jambo la kupoteza nyakati, suwarun mutaaddidatun fi hayatina, jambo la kupoteza nyakati, jambo hilo lina sura nyingi sana katika nyakati zetu. Jambo hilo lina sura nyingi katika nyakati zetu. Wa minha, na miongoni mwa hizo, khuluwu lyadi min amali nafi' lidini wa dunia. Asema kwanza kuutumia mkono katika matendo ambayo, au kuutoa mkono katika matendo ambayo yenye manufaa katika dini na dunia, kwa maana mtu akawa si mwenye kutenda, yani kuuvua mkono, kuondosha mkono katika matendo ambayo yenye manufaa katika dini na dunia. Huku vile vile ni katika jambo la kuupoteza wakati. Thaniyan, jambo la pili, alishtighalu bima nafa'ahu qalilun wa zailun, Kwamba mtu kujishughulisha bima nafaahu au bima, kwa kile kitu ambacho nafuhu qalilun, alishtighalu, kujishughulisha bima, kwa jambo ambalo nafuhu qalilun, manufaa yake ni kidogo, wazailun, tena manufaa yake ni yenye kuondoka. Sasa mtu akiwa anajishughulisha na kitu hicho, tena muda wake mwingi akawa anaupoteza katika jambo hilo, fahamu kwamba huyo mtu ameupoteza wakati wake. Ikiwa kwamba yeye kipo kitu ambacho manufaa yake ni makubwa, akakiacha kitu hicho, akashughulika na akautumia muda wake mwingi katika kitu ambacho manufaa yake ni madogo sana, fahamu kwamba mtu huyo ameupoteza wakati wake. Thalithan, jambo la tatu au sura ya tatu, i'ta'u a'mali, kuyapa yale matendo akthara mimma tastahiqu min al-awqat, kuyapa matendo nyakati zaidi kuliko vile ambavyo zinavyostahili katika zile nyakati. Kwa maana mtu muda wa kufanya matendo yake, labda kula, tuchukulie kula, kitendo cha kula mtu anaweza akatumia dakika 5, 10, basi yeye anaweza kalikata lisali zima katika kula. Au mathalan yeye anafua mathalan, basi anaweza akakata masaa 3 katika nini? Kufua. Kwa pengine ilikuwa atumie lisali moja, au alikuwa atumie robo saa, au alikuwa atumie nusu saa, au alikuwa atumie saa kasorobo, lakini atakata masaa mazima. Anaweza akafua kidogo akisha kakaa akatafakari hivi, anaweza akafua kitu kidogo akisha kakaa akatafakari hivi, akavuta fikra. Sasa baadaye akaonekana tu anacheka peke yake, akisha kaendelea kufua. Sasa muda unapotea pale, kumbe pale alikuwa atumie muda mdogo, akesha udhibiti muda wake usiwe ni wenye kupotea. Kwa hiyo anasema i'ta'u a'mali, kuyapa yale matendo akthara mimma tastahiqu min al-awqat, kuyapa muda ambao uliokuwa zaidi kuliko vile ambavyo unavyostahiki. Huko vile vile kunahesabika ni katika kupoteza wakati. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, dhiya'ul waqti, kupoteza wakati, ashaddu min al-mauti, jambo hilo ni kubwa zaidi kuliko mtu kufa. Yani mtu kuupoteza muda wake akawa anautumia katika lahu walaib, katika kila wakala, na akawa anautumia katika mambo ya mapumbao, katika vikao vya mipira, katika vikao ambavyo vilivyokuwa havina maana. Jambo hilo ni baya zaidi na ni jambo ambalo kuwa kubwa zaidi min almauti, kuliko jambo la kufa. Lianna almauta, anasema kwa sababu mauti yahjubuka anin nas, mauti ukishakufa yanakuzuia na watu tu. Kwa maana wewe ukishakufa basi unakuwa ushazuilika na watu na huna mazungumzo na watu, na unaenda kuzikwa, unakuwa uko mbali na watu, tayari ushakufa, shamalizika kwako. Wadhiyau alwaqti, lakini anasema Sheikh Ibn Qayyim, lakini jambo la kupotea kwa wakati, yahjubuka anillahi wad-dari al-akhirah, jambo hilo linakuzuilia wewe na Allah, hutofika mbele ya Allah salama ikiwa wewe wakati wako uliutumia vibaya, ikiwa wewe wakati wako uliutumia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hutofika salama mbele ya Allah. Ikiwa wewe wakati wako uliutumia katika mambo ya kipumbavu, uliyatumia katika mambo ambayo ya kijinga, uliutumia katika mambo ya lahu, hutofika salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa wakati wako umeutumia vibaya. Kadhalika vile vile jambo la kupoteza wakati linakusababisha au linakuzuilia na akhira. Akhira vile vile katika nyumba ya akhira hutokuwa katika pahala ambapo ulipokuwa pazuri. Waqad kana salafu salih, na walikuwa wale wema ambao walikuwa wametangulia, wa man sara ala nahjihim wa tariqihim yubadiruna ila istighlali awqatihim, walikuwa wale wema ambao walikuwa wametangulia na wale ambao walikuwa wamewafuata wao katika ile njia yao na katika ile manhaji yao, yubadiruna ila istighlali awqatihim, walikuwa wao wanakimbilia katika kuzifanya ghali zile nyakati zao, katika kuzitia thamani zile nyakati zao, katika kuziona kwamba nyakati ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Nadhkuru kalaman, tutataja maneno jaa li Abi Bakar Siddiq, ambayo ilikuja kwa Abi Bakar Siddiq Radhiyallahu anhu hinama awsa bil khilafa li Umar radhiyallahu anhu, wakati ambapo alipohusia ukhalifa kwa Umar radhiyallahu anhu, qala, alisema ya Umar, ewe Umar, wa'lam, tambua, anna lillahi amalan bin nahar la yaqbaluhu bil-layl, fahamu ewe Umar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo, kwa maana Allah ana matendo anastahiki afanyiwe bin nahari, wakati wa mchana, la yakbaluhu bil-laili, matendo hayo hayakubali wakati wa usiku, kwa sababu wakati wake unakuwa ushamalizika. Kuna matendo ambayo Allah ameyaweka yafanywe wakati wa mchana, mtu akiyaondosha kuyafanya wakati wa mchana akayaleta wakati wa usiku, Allah subhanahu wa ta'ala matendo hayo anakuwa hayakubali. Wa anna lillahi amalan bil-laili, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo wakati wa usiku, la yakbaluhu bin-nahar, matendo hayo hayakubali wakati wa mchana. Kwa hiyo Umar, Abu Bakar Siddiq alikuwa anamuonyesha Umar kwamba kuutumia wakati vizuri wakati wa mchana, yale matendo ambayo anastahili kufanywa wakati wa mchana yatumie, yani utumie wakati vizuri katika kuyafanya yale matendo katika ule wakati wake unaostahiki. Na wakati wa usiku, yale matendo ambayo yanatakana yafanywe wakati wa usiku, basi jitahidi kuutumia wakati vizuri kuyafanya yale matendo katika wakati wa usiku. Wakana al-Hasan al-Basri, na alikuwa Hasan al-Basri anasema, adraktu aqwaman, mimi niliwadiriki watu, kanu ala awqatihim ashaddu hirsan, walikuwa wao katika nyakati zao walikuwa na pupa ambayo ilikuwa kubwa sana, minkum, kuliko nyinyi. Hasan al-Basri anazungumza na wanafunzi wake, yeye ni tabi'i al-jalil katika matabiina, katika wale matabiina ambao walikuwa katika mstari wa mbele. Hasan al-Basri ni tabi'i, na baadhi ya maulama wakasema kwamba ni tabi'i ambaye alikuwa mkubwa, lakini wanasema wengi katika maulama kwamba Said bin Musayyib ndio tabi'i ambaye alikuwa mkubwa zaidi kuliko Hasan al-Basri. Anasema mimi nimewadiriki watu, kanu ala awqatihim, walikuwa katika nyakati zao, ashaddu hirsan, walikuwa na pupa kubwa zaidi. Anawaambia wanafunzi wake, minkum, kuliko nyinyi, ala dirahimikum wa dananirikum, juu ya zile dirham zenu ambazo mlikuwa mko nazo na zile dinari zenu ambazo mlikuwa mko nazo. Basi wao walikuwa vile vile wana mali na walikuwa vile vile nyakati zao wakizitumia vizuri zaidi, na walikuwa hawakubali kabisa kupitwa katika jambo la kujielekeza kwa Allah. Wayaqulu Ibn Mas'ud, na alikuwa akisema Abdullah ibn Mas'ud, ambayo athari tushaitanguliza, lakini hapa ameileta tena, anasema kwamba ma nadimtu ala shay'in nadmi ala yawmin gharabat shamsuhu, asema mimi sijapatapo kujuta juu ya kitu kuliko yale majuto yangu ambayo nimejuta juu ya ile siku yangu ambayo siku hiyo gharabat shamsuhu, jua lake limezama, nakasa fihi ajali, ikawa muda wangu umepungua. Maana yake kwamba mtu akichomoza ikiwa na alfajiri, basi afahamu kwamba ameianza siku yake, na jua likizama, basi afahamu siku yake ile ambayo ilikuwa imekadiriwa tayari ishaondoka. Kama alipangiwa yeye aishi siku 30, zishabakia siku 29. Kama alipangiwa aishi siku 50 au 100, basi tayari afahamu zishabakia 99, kwa maana siku zishapungua. Sasa Abdullah ibn Mas'udi anasema sijapatapo mimi kujuta juu ya kitu chochote kile kuliko vile ambavyo ninavyojuta juu ya ile siku yangu ambayo jua lake limezama. Baada ya kuzama jua muda wangu ukawa umepungua, walam yazdad fihi amali, wala matendo yangu yakawa hayakuongezeka. Yani katika siku yangu ile ikawa kwamba mimi sikufanya matendo yaliokuwa mema, basi siku hiyo mimi ninajutia sana. Anawafundisha wale matabiina kwamba wajitahidi kuutumia wakati vizuri, sio kwa maana yeye sahaba alikuwa ni mzembe, la, hakuzembea hata ile siku moja. Walikuwa wakifanya bidii kubwa sana katika kutenda matendo yaliyokuwa mema katika zile siku zao ambazo Allah alizokuwa amewakadiria. Na ndio maana leo tunawasoma kwa wema hawa masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum. Kadhalika wayaqulu Umar ibn Khattab, wayaqulu Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Na anasema Abdullah bin Umar bin Khattab kama inda al-Bukhari fi sahihihi, kama athari hiyo inavyopatikana katika sahihi Bukhari, katika sahihi yake, anasema idha amsaita, utakapoingia jioni wewe Muislamu, idha amsaita, utakapoingia jioni, fala tantadhiru sabaha, usisubirie asubuhi. Maanake jioni kama wewe kwamba muda ule wa jioni ndio utamalizika, utaondoka duniani. Kila ambalo lilokuwa linastahiki kufanywa wakati ule wa jioni lifanyie mubadara, likimbilie jambo hilo, lifanyie bidii jambo hilo, ili wewe ulidiriki mapema jambo hilo. Wa idha asbahta, na utakapofika asubuhi, fala tantadhiru almasaa, wala wewe usisubirie nini? Usisubirie jioni. Wa khudh min sihatika limaradhika, na chukua kwa ajili ya siha yako, maanake chukua kutoka katika siha yako kwa ajili ya maradhi yako. Pale unapokuwa una afya, basi tenda matendo, ili ukija kuwa ni mgonjwa, basi hata ikiwa kwamba kuna udhaifu fulani hutolaumika, lakini kwamba katika siha ulitenda matendo ya kumridhisha Allah jalla jalaluhu. Wa min hayatika limautika, na vile vile chukua kutoka katika uhai wako kwa ajili ya mauti yako. Wakati uko hai, fanya matendo ambayo yatakumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie kwa athari hiyo, kwa sababu maelezo hayatumalizika kwa sasa hivi kuhusiana na mada hii kuwa ni pana sana, lakini tumalizie na athari inayosema, ambayo anasimulia athari hiyo Abdullah ibn Mas'ud, ipo katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba. Anasema annahu kana yaqul, kwamba huyo Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema, inni la amkutu rajula, kwa hakika mimi namchukia mtu. Inni la amkutu rajula, kwa hakika mimi namchukia mtu, an arahu farighan, ni kumuona kwamba yeye ana muda ambao ulikuwa una faragha, laisa fi shay'in min amali dunya wala amali al-akhirah. Yani namchukia mtu ambaye alikuwa Allah amemruzuku muda, akisha muda wake sasa ukawa ni mtupu, na yeye mwenyewe akawa ni mtupu, hakuna kwake yeye matendo ya duniani wala matendo ya akhira, kwa maana akawa yeye hafanyi matendo ambayo Allah atamridhia hapa duniani na akhira. Sasa mja huyo huwa mimi namchukia sana, na sio kwamba anamchukia yeye tu, bali vile vile atakuwa anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wema wote watakuwa ni wenye kumchukia mja huyo, kwa sababu amepewa wakati autumie katika jambo la kumtii Allah, lakini yeye wakati ameufekua na akautumia ovyo, na vile vile akawa si mwenye kunufaika nao wakati huo, na mtu huyo anakuwa amekula hasara duniani na akhira, waliyadhu billah. Allah tukinge na jambo hilo. Na mfano wake ni sasa na yule mtu ambaye alikuwa yeye amepewa muda katika mtihani, akaambiwa kwamba wewe mtihani umepewa masaa mawili au masaa matatu, akayaona mengi sana, akaanza kwanza kutafuna peni, akaanza kwanza kufanya hichi, akaanza kufanya hichi, mpaka muda unamalizika, hakuna hata swali moja ambalo yeye alikuwa amelijibu. Kwa hiyo muda wote umetumika katika kutafuna peni, kujichezea, kufanya hichi, kufanya kile, mpaka muda umemalizika. Sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa amekula hasara kubwa sana, na muda wake unakuwa umekwenda ovyo na hakuweza kujibu yale maswali. Mfano wake ni sawa sana mfano huo, au ule mfano ambao unapenda kuutolea mara nyingi sana, mfano ambao kwamba sisi tumeingizwa katika jumba kubwa hivi au katika sehemu kubwa sana, akesha ndani yake mkajazwa pesa nyingi sana, kisha tukapewa dakika 15, kila mmoja akaambiwa achukue pesa anazozitaka, lakini zikikamilika dakika 15 hamna ruhusa tena. Sasa wako ambao watakaotumia muda wao huu wa dakika 15 vizuri, wataingia, watachukua pesa, watatoka, wataenda kuzieka wanakozieka, watakuja tena, watachukua, wataenda kuzieka. Lakini kuna ambao watakaokuwa ule muda watautumia vibaya, watajiona ndio washafika, wanaweza akachukua ile mapesa akajifudikiza wakajifudikiza pesa, kisha akanyanyuka yani wakaruka na pesa. Mtu akaanza hapo ndoto nyingi kuziwaza hizi na zile, mpaka anaambiwa he, muda umekwisha, toka nje. Anaanza kulia kwamba mie manake sijachukua, wenzangu washachukua pesa nyingi na hivi na hivi. Naambiwa sisi tumekupenda dakika 15, wenzako wamekwisha kuchukua walichochukua, wewe bado unacheza tumo, toka tayari muda ushakwisha.
Na maana yake muda ukiisha hakuna mtu tena kutoka na pesa. Sasa mfano wake ni kama huo. Kwa hiyo sisi tupo duniani hapa, enyi ndugu zangu Waislamu, Allah amepesisha mimi na nyinyi kwamba tupo kwa muda maalum. Muda huo kila mmoja amepewa muda wake. Ukimalizika ni kama saa inavyomaliza betri, inatulia ule ujiti wake, hauendi kabisa. Kwa hiyo nakuwa kwamba mtu muda wake ukimalizika na yeye hawezi kufanya harakati yoyote wala hawezi kufanya tendo lolote lile. Kwa hiyo tufanye bidii, tujitahidi sana kuzitumia hizi nyakati vizuri katika jambo la kumtii Allah. Kila unachokifanya kikusudie ndani yake kwamba unakifanya kwa ajili ya Allah. Hata kula kwako tia nia kwamba wewe unakula kwa ajili ya kupata nguvu, nguvu hizo umtumikie Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake kuzitekeleza na katika makatazo yake kuachana nayo na kuwakataza wengine. Kadhalika kila unachokifanya basi kifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mwambie sa Allah kimya kimya kwamba Allah analifanya hili kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa umeutumia wakati wako vizuri. Yassarani Allahu wa iyyakum, Allah anipesishe mimi na nyinyi katika kumtii yeye na katika kuzitumia vizuri hizi nyakati ambazo Allah alizokuwa ametukadiria katika huu ulimwengu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.